Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumezungumzia katika klipu iliyopita kuwa tunatakiwa tuwe tuna ikhlasi na nia safi ili tuupokee mwezi wa Ramadhani. Kadhalika msisahau kuwa Mwenyezi Mungu hataki kuabudiwa kwa ujahala, kwa ujahil. Kwa hivyo toka sasa tuulize mashehe vipi tufunge mwezi wa Ramadhani kama itavyomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitizama katika surati al-Fatiha ambayo ndio tunaofungua Qur'ani kuisoma, Mwenyezi Mungu akasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe ambao tunakuabudu na wewe ambao tunakurejea katika kutimiza haja zetu. Kwa hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusahilishie tufunge mwezi wa Ramadhani kama inavyotakiwa kifikhi na kiafya na hakadha, ili mwezi wa Ramadhani uwe katika mashahidi wetu siku ya Kiyama. Mbali ya hapo mtu ataufunga tu yani kwa hovyo, wala hajui kitu ambao amali gani inatengua saumu na amali gani ambayo haitengui, na hiyo haifai kabisa ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo tujitahidi sana na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, ya Rabbi, na kuomba mwezi huu niupokee kwa ikhlasi na uwe ndio mwezi ambayo nitapata uchamungu ambao utanikaribisha sana nawe, na ndio uwe mwezi ambayo matatizo yangu yote ya kimoyo. Mara nyingi sisi tunazungumzia matatizo ya kifedha tu na mapambo ya dunia. Sisi tuna matatizo sana huko ambayo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ayatoe katika mwezi wa Ramadhani hasa, lakini katika miezi yote kadhalika tunatakiwa tumnyenyekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kila la khair. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.